Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuko katika mlango wa asfiyal, kuvamia. Kuvamia mtu adui ya kuvamia kwenye nyumba, ima nafsi au mali au cheo, eh? Naam, tukaisoma mpaka tukamaliza. Sasa sherehe yake anasema dafu siyali, anasema huwa dafu shar'i alkhas bisharia, maanake kujikinga, kujiepusha na kisheria, hasa iliyohusishwa kwa sheria hiyo. Wa huwa wajibu, ndani wajibu ala lisani, kwa mtu, fi himati nafsihi au nafsi ghairihi wa irdihi wa haqihi fi himati malihi au mali ghairihi, katika kuhami nafsi yake au nafsi ya mtu mwingine au cheo chake au haki yake, katika himaya, kuihami mali yake au mali ya mtu mwingine. Min kulli itida'in hala ghairi mashru'in bilquwati allazimati lidafi hadhihi litida, kutokana na kila uadui ambao hupo katika kisheria, uadui kama huu kwa kutumia nguvu ilikuwa lazima kwa sababu ya kuondosha huu uadui unamjia mtu kutaka kufanyiwa. Na wanazuoni wa fiqh wameweka istilahi yao mpatano, maanake wastali alfuqaha wala tasmiyati difai sharii alkhas bidafi saili, wao wamesema bidafi saili, yani kumsukuma, kumuondosha, kujikinga naye huyu mvamizi. Wala tasmiyati almu'tadi sailan, yule mvamizi anaitwa sailan, mvamizi. Walmu'tada alayhi, anayefanywa maadui anaitwa masulan alayhi. Wajibu dafu saili difaan anil irdhi, ni wajibu kumsukuma, kumuondosha, kujikinga naye huyu mvamizi, difaan, kwa kujikinga, anil irdhi, kwa sababu ya nini? Hishma, hishma yake mtu. Au kama yuabiru alfuqaha, kama wanavyofasiri au wanavyotamka mafuqaha rahimahumullah, difaan anil bud'i, mtu kujikinga na tupu. Kaingia mtu ndani ya nyumba, mtu anataka kumwingia harimu wake, mke wake, na bila min dhalika, mtoto wake wa kike, ndugu zake wa kike, au muqaddimati jimaa, au mambo ya mwanzo muqaddimati, anataka kumchezea, anataka kumbusu, anataka kumpapasa, min qublatin au dhammin, kubusu au kumkumbatia. Basi fayajibu ala almuslimi an yudafi an al-irdhi sawa'un kana irdhuhu au irdhu ghairi, ni wajibu ya Muislamu kumsukuma adui kama huyu, kumuondosha, kutumia nguvu zake, anil irdhi, kutokana na cheo sawa sawa ni cheo chake, heshima yake yeye, au irdhi ghairi, au heshima mtu mwingine, ila darajatin, mpaka kufikia daraja annahum qalu, mafuqaha wamesema rahimahumullah, walau hata irdhi harbia, hata heshima ya mwanamke kafiri harbia, kafir harbia anapiga vita Waislamu, lakini kwa vile ni mwanamke, katokea mtu anataka kumfanyia vituko huyu mwanamke wa kikafiri, basi ni wajibu mtu amhami huyu mwanamke kafiri asifanyiwe vituko vile. Sema kafiri hali yake bwana, kwanza kwao hamna junaha kwamba hataki kwa kafiri atetewe. Mfahamiana eh? Walau raa, pia mfano sasa, walau raa muslimu shakhsan ya'tadi ala imra'atin kafiratin harbiyya fi irdiha wajaba alayhi difa'u anha idha kana yastati'u. Lau muislamu alimuona mtu adui huyu mvamizi anamfanyia uadui mwanamke kafiri, tena mwanamke kafiri yenyewe harbia, maana mwanamke anaupiga vita Uislamu, lakini huyu adui anamvamia huyu mwanamke fi irdhi, kwa sababu ya cheo chake, anataka kumvunja heshima yake, maana kwa sababu ya heshima yake, wajaba alayhi difa'u anha idha kana yastati'u. Huyu muislamu ni wajibu juu yake amuokoe huyu mwanamke, tufahamiana, amuokoe mwanamke ikiwa anaweza. Bal hata bahim an bahimati, hata mnyama, mtu anataka kumdhalilisha mnyama, Pia anasema lianna mithli hadha al-i'tida, kwa sababu lianna mithla hadha al-i'tida, kwa sababu mfano wa adui kama huu yuaddi ila al-fusuqi, ikiwa itaachiwa hivi basi itakuja kufanya mambo ya kifuska, tunaona kama ya kawaida hivi. Itaanza kwa mwanamke kafiri, mara itaanza kuingiliwa wanawake wa Kiislamu wa ila zina, na itakuja tena kuingia zina, wa ila al-fawda. Al-fawda maana yake ikhtilatu wa ikhtilalu nidham, kuchanganyika watu na kuharibika nidhamu, wa intihaki al-aradhi, na kuvunjika heshima za watu, kuondoka heshima za watu. Wa kanat al-ghairatu inda al-arabi shadidatan ila darajati annahu ya'nafu min al-ajnabi dhikra ismi khatibati au zawjatihi au ukhtihi kama qala shairihim. Waarabu walikuwa na ghaira, wana wivu, wamefikia katika daraja kwamba anakuwa mkali mtu kwa mtu aliyekuwa ajnabi kutaja jina la mposa wake, mtu kaposa pahala, alafu msikia ataja jina tu, mtu mathalan kamposa mwanamke anaitwa Salma. Sasa msikia mtu Salma bwana, mtu mara wewe Salma unamtajia jambo gani? Yeye kaposa tu bado ataja mwanamume kaja zamani, basi walikuwa hivyo Waarabu, unamtajia nini huyo Salma wewe? Umefahamu? Au zaujati, au kutaja jina la mkewe mtu, kutajwa jina la mke pia watu walikuwa na khera na wivu, au ukhti, au kutajwa jina la ndugu yake wa kike. Lakini sasa hivi haya mambo yamekuwa kawaida, marafiki wanajua ndugu zake, mtu rafiki yake ndani wote ndugu yake wa kike, na kuulizwa hali yeye mwenyewe swali mwanamume, vipi dadako fulani anambia jambo? Hataki katika Uislamu mambo haya, lakini ndio tulipofikia, lazima tuseme kweli. Fulani jambo dadako, yule ndugu yako mwingine mdogo, yule mwingine nimemsahau anaitwa nani vile, unamtaja mwenyewe, yule anaitwa fulani bwana. Uislamu huko katika mpango huo. Kama qala shairuhum, kama alivyosema shairi wao, wa iyyaka wasma al-amiriya innani agharu alaiha min fami almutakallimi, ambaye nakutahadharisha wewe na jina la huyu mwanamke al-Amiria mwenye kunasibika na tajiri kabila lile Amiria. Mfahamu eh? Agharu alaiha, mimi na wivu naye huyo, min fami almutakallimi, na kinywa cha mwenye kusema. Usikie bwana, nakutahadharisha na jina la huyo Amiria, usije ukataja sijui al-Amiria fulani vipi. Kabila hilo, kabila mwanamke wa Kiamiria. Naam. Haya, haya mengine nawacha. Falislamu, Uislamu sana al-a'rad, Uislamu bwana umehifadhi heshima za watu. Umefahamu eh? Umehifadhi sana, umehifadhi. Wahadhaba hadhihi an-nahiyata al-mawjuda, pia umesafisha upande huu ambao unapatikana fil arabi, kwa Arabu, kwa mambo kama haya. Walakin al-yawm hanat inda kathra al-muslimin, inda kathra al-muslimin al-a'rad, lakini leo hii hanat, manake hanat al-a'rad, heshima zimedhalilika, zimedharaulika ndio kwa wengi katika Uislamu. Kwa sababu gani? Ni bisababi ikhtilatihim, kwa sababu ya kuchanganyika kwao bil aajimi, na maajemi. Maanake Uislamu mwanzo ulikuwa wengi wao ni Waarabu. Sasa hivi watu Uislamu umeingia watu makundi kwa makundi, sasa ndani umeingia na watu maajemi. Waajemi ni watu sio Waarabu, wote waliokuwa si Waarabu wote jina moja ni maajemi. Awe Mhindi, awe Makonde, awe Mzungu, awe Mchina, awe nani, maadamu si Mwarabu ni Mwajemi. Sasa kule kuchanganyika imepatikana hii wasafarihim ila amakini ila amakina, na kusafiri kwao Waislamu hawa kwenda katika miji. Hawa Waislamu hao make wengi wao walikuwa ni Waarabu. La yarifuna fiha lil'aradhi, katika miji kama watu hawajui heshima nini, wasnan katika wizani, wala liqiyami qimata, wala katika kutia katika qima, kujua kima cha uhishma nini heshima. Walikuwa wajami hawajui nini maana heshima. Mpaka sasa hivi kuna sehemu watu wajinga kupita kiasi, Uislamu haujawafikia. Basi fatasahala ba'dhu fi lghairati ala al-aradhi, basi wakawacha baadhi yao katika huu wivu juu ya hizi mambo ya kuhusu heshima. Umeona mambo ya kawaida tu, karibisha watu mpaka ndani, kaeni kaitako hivyo, nakaa wanaume na wanawake pamoja.
Uislamu hautaki mpango huu. Na kisha kwa mtu Muislamu tena hakuna Uarabu, hakuna baada ya Muislamu lazima achunge sheria ya Kiislamu. Sio kwamba labda ndio itakuwa mambo ya Kiarabu, ni Uislamu. Achunge mtu sheria ya Kiislamu, mambo ya ikhtilati, kuchanganyika wanaume na wanawake hakuna. Na heshima ichungwe. Uislamu heshima umeweka mbele sana. Mtu anafanywa takhfifu kwa sababu heshima yake wakati mwingine kwa sababu ya Uislamu. Sisi tumesoma hapa katika mambo ya izara ile kwa waziri wa mtu akiwa na heshima kubwa, au huyu bwana akifanywa izara hivi tu basi natosha hii. Na jitu lilikuwa limekaa halina heshima, basi huyu izara yake lazima pengine tumpige viboko huyu, tumtie jela huyu, atolewe nje ya mji. Lakini watu wengine kwa vile na heshima na hadhi, basi izara yake inakuwa ni ndogo tu. Tumeona. Na pia hadithi mzima inazungumza mambo ya heshima. Ile hadithi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun bainahuma umur mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdhihi, amejitakasa na dini yake na cheo chake amejitakasa. Alijiepusha na mambo ya shubha, amejitakasa dini yake na heshima yake, cheo chake amehifadhi, ameitakasa. Sasa Uislamu unachunga mambo ya heshima. Ama difaa anil mali fa haqul masuli alayhi, fa haqul masuli alayhi. Ama mtu kijikinga kutokana na mali yake isichukuliwe, hii ni haki ya yule mwenye kuvamiwa. Yajuzu lahu yatasamaha fi, inajuzu akasamehe mwenyewe, anachukua mali yangu, achukua bwana, sije kapata matatizo bure, kama hii hali tunavyoona, sio? Naweza akaingia mtu kwako akaja akavamia, lete pesa, lete hichi, lete kile, haya bwana chukua, mimi si nitakuwa salama, haya chukua. Basi unaweza ukasamehe, yatakuwa amekwisha, hayakwisha bwana, atakuja kukupa mbele kwa akiwa anaamini haamini, bora wewe unaamini tu basi. Yeye akiwa anaamini kuko mbele kwa hakuna mbele kwa, lakini atakuja kukupa mali yako. Basi wala huwa na yeye an yudafi an malihi walau an dirham ala dirham, ana uwezo yeye kujikinga kujihami na mali yake hata kama dirham moja. Ala si yako bwana, lakini hata dirham moja unaweza kujihami. Uichukui bwana ile bwana dirham moja, sababu pengine mtu ndio jasho lake. Fa in qatala saila fa huwa hadar, akimuua yule sail mfamizi yule hadar, hana maana damu yake ni batil, shabatilika, haiwezekani kutoza kisasi, ndio maana yake hadar. Na yeye akiuawa, wa in kutila duna mali fa huwa shahid, akiuawa na mali yake kwa sababu ya mali yake, umefahamu eh? Kwa sababu ya mali yake akauawa, basi amekuwa shahidi. Japo hiyo dirham yako moja umepapatana naye mtu imebidi amekuua kwa sababu ya dirham. Anaweza kusema watu basi dirham moja ndo anapigana na mtu mpaka uawa akapoteza roho yake, amekufa shahidi akiuawa. Ndio sheria inaposema. Anaposema inama yakunu difau bil akhafi fal akhafi wa sayati al kalam alayhi, kama tumesoma na sherehe. Alafu anasema wa difau ani nafsi fasamuhu ila aqsam, qasamuhu ila aqsamin, kujihami, kujiokoa kutokana na nafsi mtu ili nafsi yake isizuiwe. Wameigawa wanazuoni hiyo kujihami kwa njia hiyo katika vigawanyo. Taratan yakunu almu'tadi kafiran, wakati mwingine huyu jamaa anafanya uadui mvamizi anakuwa ni kafiri. Wa taratan yakunu musliman muhsanan, wakati mwingine anakuwa muislamu muhsanan. Muhsanan yule ambaye amejihifadhi, mfahamu. Na ghairi muhsan yule ambaye kama tariku sala, kama nani, kama alikuwa amefanya zinaa kisha kuoa, kaingia ndani, ndoa ilikuwa halali, alipofanya zinaa sawa, yumo ndani ya ndoa au hayumo ndani ya ndoa, au ghairu muhsan. Sasa wakati cha kwanza yule sail yule mvamizi anakuwa ni kafiri. Hii sura ya pili, watarata yakunu musliman muhsanan, ni muislamu lakini muhsan, mwenye heshima yake manake, au ghairu muhsan, au ghairu muhsan. Fa idha kana almu'tadi kafiran, sasa akiwa yule mvamizi yule afanya uadui ni kafiri, wajaba muqawamatuhu, Wadafuhu wa muqatalatu, ni wajibu kupambana naye na kumsukuma na kumuondosha, wa muqatalatu, kupigana naye. Ni anna tarkahu yutabaru ta'yina lilkufri, kumwacha inazingatiwa kama kutilia nguvu ukafiri ala alislam, juu ukafiri, juu Uislamu. Ukafiri kama ukimwacha mtu kafiri anafanya wadui yake mrefu, kumwacha hivyo, anasema Sheikh hapa, li anna tarka, kumwacha yutabaru huzingatiwa ta'yida lilkufri ala alislam, ni kutilia nguvu kafiri juu Uislamu, kwamba kama Uislamu umedhalilika sasa. Almumathali fi shakhsi almu'tada alayhi wa dhulman li nafsi, ambao unapigwa mfano juu ya yule mtu ambaye alifanyia uadui ambaye ni Muislamu, wa dhulman li nafsi, na kuidhulumu nafsi. Wa idha kana almu'tadi musliman, sasa huyo anayefanya uadui saili huyo mvamizi akiwa ni Muislamu, fa in kana ghaira mahquni dam, ikiwa si yule ambaye mwenye kuhifadhiwa kwa damu, kazani musani, ndio yule ghaira musani, kazani musani, kama huyu zani musani, zani mzinifu huyo ambaye kisha kuoa au kuolewa kisha kafanya zinaa, sawa imo ndani ya ndoa au haimo ndani ya ndoa, au murtad na billahi min dhalik, au tariku sala, au alikuwa ameacha swala. Na swala si lazima aache swala za mwaka mzima au mwezi au wiki, hata swala moja tu akiwacha kwa maksudi bila udhuru wote, huyo anaitwa tariku sala, basi anakuwa si muhsan. Wajabati mudafaatu, ni wajibu kupambana nayo. Ama idha kana musliman mahquna dami, mahqunu dami, idha kana musliman mahquna dami, akiwa muislamu huyu ni muhsan, manake damu yake si halali kuimwaga. Fadifau minhu haqqun min huquqi almu'tadi mu'tada alayhi, kupambana naye huyu, kujikinga naye ni haki ya yule anayefanya uadui. Yajuzu lahu tarkuhu, na juzu kwake kumwacha, kama yajuzu lahu firu, kama inavyojuzu kupambana naye. Lilhadithi, kwa hadithi alwarid iliyokuja, kun khaira ibnai Adam, kuwa mbora wale watoto wawili wa Adam, Qabil na Habil. Qabil na Habil, yule Qabil yule ndio alomuua Habil. Ili utaka kumjua Qabil maana ndio yule katala, ile kafu ile itembe kwenye mezani ya katala, huyu ndio aloua huyo. Wakikubebesha majina kama nani alomuua? Qabil ndio muuaji au Habil ndio muuaji? Qabil ndio muuaji ambaye ndio katala, kwa ile kafu ichukue katala. Kun khaira, Mtume sana anasema kun khaira ibnai Adama, kuwa mbora wa wale watoto wawili wa Adam. Isharatan, hii maneno ya Mtume sallam ni ishara ila Qabil wa Habil, wa Qabil na Habil, fi qawli ta'ala, katika neno lake mtukufu, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Alafu akasema inni uridu an tabua biithmika wa ithmi. Akasema inni uridu an tabua, mimi nataka wewe urudi urejee kwa dhambi zako na dhambi zangu. Alafu imezika vipi haya? Inni uridu an tabua biithmi wa ithmika watakuna min ashabin nar, ndio dhalika jazaa'u dhalimin. Ndio ajabu haya maneno ya mushkila kweli kweli. Vipi huyo anasema inni uridu an tabua, mimi nataka urejee wewe, biithmika, kwa dhambi zako, biithmi wa ithma, ithmi ni hizi dhambi zangu wewe, kwamba umeniua mimi, wa ithmika, na dhambi zako ulizokuwa unazo kabla, kuna maasi umefanya wewe, urudi nazo uwe katika min ashabin nar. Wadhalika jazaa'u dhalimin, haya ndio malipo ya watu walikuwa madhalimu. Hasa vipi huyu anaambia ndugu yake mimi nataka urejee hivi, si afanye suluhu tu, vipi anamtakia mwenzie aende motoni? Haya mimi nita mushkili, mpate mtu nimuulize mwenye maarifa wanazuoni, maana vipi huyu anamtakia mwenzake na ni ndugu hao? Sababu nini? Ni hasadi tu basi. Wamefanya amali moja, amali yake imekubaliwa. Amali zamani ikubaliwa, sadaka yake mtu kinakuja kibondo kinachukua inateketeza ile. Yule wenzake kasirika, kwa nini imekuwa hivi? Basi kapata na ghaira na hasira na hikdi, kamuua ndugu yake.
Hawa nafikiri walikuwa ndugu, ndio walikuwa kazaliwa wawili wawili pamoja. Sasa Nabii Adam kizaa wawili pamoja mwanzo pale, kisha pacha huku kama umetoka wanaume mwanamume huku ataoa, kama kuna mwanamke huku, pacha hii nyingine kama na huku kuna mwanamume ataoa huku. Ndio ilivyokuwa mwanzo, ndio asikiwe hivyo. Sasa huyu akamwambia, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, wallahi ukikunjua ukanyosha mkono wako kwangu mimi ili upate kunua, ma ana bibasitin biyadiya ilayka liaqtulak, la ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak, sikuwa mimi mwenye kunyosha kunjua mkono wangu kukunyoshea wewe ili nikuue mimi. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ila muogopa Mwenyezi Mungu Bwana viumbe vyote. Akiendelea kusema inni uridu an tabua, mimi nataka wewe urejee biithmi wa ithmika, urejee kwa dhambi zangu na dhambi zako. Dhambi zangu ni hizi kule kuniua mimi, wa ithmika, na dhambi zako ulizofanya kabla na mzigo wako, basi hizi na hizo uzichanganye, urudi dhambi zako na mzigo mzuri, litakuna min ashabin nari, uwe katika watu wa motoni. Wadhalika jazaa'u dhalimin, haya ndio malipo ya watu wa madhalimu. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo kun khaira ibn adama ishara, maana anataka kukufanyia dhulma, anataka kukufanyia sial, basi anasema bora hivyo ukubali hivyo. Mtume sana anasema, lakini ukitaka kujitetea utajitetea. Anasema nataka kupoteza uhai wangu huyu. Uvumilie unakuwa huwezi, unasema hata nitapambana naye. Haya, anasema hukumu dafi sail, hukumu ya kumwondosha, kumsukuma, kujitetea na huyu mvamizi, yakunu bila khafi fal akhaf, iliyotajwa ile, kwanza kidogo kidogo na kupanda juu. Faidha amkana dafu saili binahi wazajari alqawi fala yajuzu dafu bidharbi, ikiwa inawezekana jikinga na kumwondosha huyu mvamizi kwa kumkataza tu na kumkemea, ila makemeo ambayo kumtisha kwa nguvu, haijuzu basi moja kwa moja kuingia katika hatua kumpiga ikiwa unaweza kufanya mbaya mwanzo. Fahamu eh? Wa idha kana yumkinu iktifau sharrihi bilharabi haraba minhu, kimkinika kutosheleza shari yake, kuepusha shari yake kwa kukimbia, basi atamkimbia. Ala anna min alulamai man la yaquluna bilharabi bal qalu yathbutu wala yahrub, bali kuna wengine nasema atathibiti abaki pale wala hatokimbia. Naam. Waqala fi tuhfa Sheikh Ibn Hajar al-Haytami rahmatullah alayhi, amesema na kitabu chake cha Tuhfa, sherehe ya Minhaji Talibin, kitabu cha Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi, murattiban, hala mwenye kuleka kwa taratibu mipangilio kaika wasaili difai, zile njia za mtu kujikinga na huyu mvamizi huyu kwa taratibu, kaika daraja zile, sio mtu aende aamue mwanzo kupiga au kuua, taratibu kaanza. Anasema mfano man udhat yaduhu mathalan, yule ambaye mkono wake umeumwe, mtu kakamata mkono wako anakutafuna, khalasaha bifakki lahi, atauokoa na mkono wake kwa kufungua zile taya za ule jamaa, mdomo uliokamata, mkamate mdomo, kakamata mkono, basi wewe mkamate kinywa chake, ufungue mkono wako upate kuutoa. Naam, hiyo hatua kwanza. Fa darbi famin, hizo faiza litatibu hizo haja kinavyotoa sikii, basi unapiga mdomoni mwake pale, ima utasukuma ngumi au utampiga kofi cha kumfanya afungue mdomo wake awache ile mkono wako anaotafuna. Fasalli yadi, kisha kuuchopoa mkono make mwanzo ukiwa utauchopoa mwanzo moja kwa moja ni hatari, unaweza kumtoa meno kama wewe una nguvu zako, na mara mdomo wake umpe huna nguvu, ukatoa mkono hivi ikawa sasa ukamharibu meno. Faadhu, kisha yeye kakutafuna hataki yote na taratibu zote zimefanya hajawacha. Sasa na wewe utamuuma naye, utamtafuna, utamtafuta pale naye babu mtafune, kila mmoja sasa kwa mwenzio jino kwa jino. Faqafu ainin, hasikii basi Amtofua jicho. Akimtofua jicho lazima atachopoka tu basi. Lakini kuna watu wamkufa dudu bwana, mijambazi sugu mwingine inakuwa haisikii mambo yote hayo. Taratibu zote kuna mjambazi sugu haisikii. Faqalu lahin. Hasikivu tena unazing'oa zile kama una nguvu hizi taa zake hizi unazipangua. Fa asri khasyatin, hizo fea hizo ndio zinafuatishia za taratibu. Fa khasru fa asru khasyati, kisha kumkamata zile khaswa zake zile. Oh, kaingia pabaya pabaya. Anakamata ule mzigo wake chini ule anauming'inya kweli kweli. Kama ikatumia neno fa asru, kama unatengeneza juice unakamua hivi, unazikamua barabara zile. To hata basi akishikwa zile bado tu kakania jamaa. Jambazi sugu hilo. Ndio zimekuwa taratibu hizi. Hilo jambazi sugu kweli kweli. Fashaqqu batni, kisha minywa zote zile haswa zake bado naendelea naye kamkamata mtu namtafuna kweli kweli. Fashaqqu batni, tumbo kama una kisu nini utamchoche kwenye tumbo lake. Mfahamu eh? Fashaqqu batni, tumbo lake ile unalichana ile. Wa mata intaqala lirutbati ma imkani yakhafu minha dhamina. Nasikia maneno ya Sheikh Ibn Hajar aliyotaja ndani ya Tufa, wakati wote itakapomkinika afanye lile jepesi, lakini yake aliendelea na mbele, dhamina atadhamini. Umefahamu eh? Kaminya haswa bila kuzitoa zile taya, alipomnya haswa jamaa kasirai, haeleweki tena, kapatwa na maafa gani, atadhamini bwana. Alikuwa afanye hizi za chini yake kabla hii. Tunafahamiana eh? Taratibu zile hizo za kupambana na huyu saili mvamizi. Wajaa fil adhi ma rawa Ya'la ibn Umayya an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Anasema wajaa fil adhi, imekuja masala hii ya kuuma ya kutafuna hii, yale ambaye ameyapokea huyu sahaba Ya'la ibn Umayya radhiallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallam qala, Mtume amesema kana li ajir, mtu nafikiri kamwambia Mtume sallam, kana li ajiru, ndiko kuna mwajiriwa kwangu mimi. Faqatala insana, akapigana na mtu, fa'adha ahaduhuma yadal akhar, mmoja katika watu wawili wale kupambana, mmoja akaanza kumuuma kumtafuna mkono mwenzake. Fantazaa alma'dhudhu yadahu min fami al'adhi, akautoa yule mwenye kuumwa, yule mwenye kutafuna, akautoa mkono wake kutoka kwenye ile kinywa cha yule mwenye kutafuna. Fantazaa thaniyatahu, meno haya mbele haya yakatoka. Mtu kamkamata mwenzio mkono amtafuna, basi yule toa ile mbali mkono kwa nguvu, meno yake yule mwenye kutafuna mwenye kuumwa yule ya thania mbele mawili haya yanaitwa thania, yametoka ile mbali, ndio inaitwa meno ni thania. Fa ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akamwendea Mtume sallam, fa ahdara thaniyatahu, Mtume sallam akamtoza, una cha kutoza cha kudai kisasi wewe, maana batala, maana haki yake imeanguka, ndio fa ahdar. Ambia meno yako sababu ni mwenyewe umesababisha. Vipi mwenzio kutizame wewe utafune tu. Ajitetea. Waqala, akasema afayada wa yadahu fi fika, au ache mkono wako kwenye kinywa chako. Taqdhamuha qadma alfahli, maana natafuna kama fahali. Mafahali hawa wanyama wanakuwa wanatafuna. Na jamaa kule Lamu alikuwa anamfuga punda yake, anamweka bandani, amtoe, unajua anataka kumfanya awande awe mkubwa, wamtokeza na madume mengine, mafahali wengine wawe madhubuti. Sasa babake akanambia, eh bwana wewe, huyo punda unamfungia huyo, mfungue bwana atoke nje hapo ndani na hawa majike, apunguze hizo hasira zake. Wewe unamlisha tu ndani, asikii bwana. Sasa kuna siku ingia bandani yule anampa chakula, sikamkamata bwana mkono. Ni bwana wake bwana. Punda yule kamtafuna yule bwana wake mkono bwana, kelele kikiri kikiri. Basi nakwambia mimi bwana, babake amekwambia mimi. Hewani hawa sisi tunajua. Unamlisha tu anakula tu. Anataka kujichuja, lazima uachie ajichuje kidogo. Sema acha kwenye banda tu bwana. Sasa zile hasira zimemuelekea bwana wake kumuuma. Haya. Kwa hiyo afayada yadau fi fika taqdhamuha qadhma alfahli.
Kwa hivyo faladhu, kutafuna hii kumuuma mtu, mamnuun shara, imekatazwa ndani ya sheria. Na watu wengine kipiana, watoto akizidiana, mara mtu anamtafuna mwenziwe, haifai, inataka wakatazi watoto. Faladhu mamnuun shar'an hatta min almu'tada alayhi, hata yule anayefanywa uadui hana haki yeye kuanza kutafuna, illa idha lam yastati takhlisa nafsihi illa bihi, ile ikiwa hawezi kuiokoa nafsi yake mpaka na mimi hapa niingie kutafuna tu, basi atajiokoa hivyo. Naam, na yawacha hayo mengine. Alitidao bisabi, sasa kuna uadui mwingine mtu kutukana. Tokea mtu anatukana, idha sabba shakhsu rajulan lahu an yasubba bimithli ma sabbahu bihi. Kaja mtu kakutukana, wewe mbavu, wewe mshenzi, mjinga mkubwa. Maneno haya yote unaweza ukadhibiti kwa mtu. Naomba na wewe mpumbavu, mshenzi, na wewe mjinga mkubwa. Basi. So anasema idha sabba shakhsun rajulan, mtu akimtukana mtu, lahu, yule aliyetukanwa, ana yeye ana uwezo naye anyasuba kumtukana yule aliyemtukana mwanzo, bimithli ma sabahu bi, kwa mfano kile alichomtukana nacho. Idha khala sabu, itakapoepukana ile sabu ile kutukana, min alqadhfi, na kuondosha ile qadhfi, ile kumwambia mtu, sio kumwambia mwenzie wewe mzinifu wewe. Pale haiwezekani kumrudisha maneno kama fahamu, ya Lut, wewe Lut, Luti mnasibisha na wale wafanya vituko vya kaumu Luti. Ikiwa imepukana na mambo qadhfi, wal laani, na laana. Kazi mtu ambaye mkeo wewe chafu, mzinifu, huwezi kumwambia na wewe mkeo pia basi mzinifu, huwezi kumwambia hivyo, huwezi kumjibu matusi kama hivyo, maana yote ni qadhfi, leta balaa na ina hadi. Walani, na itakapokuwa imepukana na laana, yeye kaangusha laana, Mungu akulani wewe, basi na wewe utamwambia na wewe Mungu akulani. Maana kipimo cha pale cha laana kijulikani kitashuka vipi. Bihaithu, kuna ambao la yataadda al-alfadh, la yataadda yale ma anaweza kumjibu kwa namna haitopinduka ile matamko, ka kauli kama neno lake, ya khabith, ya qalil alhaya wa amthalia. Akamwambia khabith, na wewe khabith, mchache wa haya, na wewe mchache pia haya, mwana khizaya, na wewe mwana khizaya. Anaweza kujibu kama hivyo, umetahayari na wewe pia umetahayari. Lakini matusi mengine tena, amtukane kamtukania mama yake au babake, atamjibu kwa sababu imekatazwa matusi hayo. Wal aula tarku radi alayhi, iliyokuwa bora ni kuacha kumrudishia, kumjibu. Lianna ashatma wasibaba waljidala laysat min sifati muslimin, kwa sababu kutukana na mijadala, ugomvi si katika sifa za Waislamu. Mtume sasa anasema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kutukanana na Muislamu ni fusuku kama ufuska, na kupigana naye ni kufru. Muislamu kwa Muislamu. Na watu kama machezo wanapiganishwa, watu wanauana, wachina mbali kutukanana, piganishwa watu, ndio kupiga Islamu, ndio kuua Waislamu, ni kutukana mepesi tu, wanafanya makubwa kuliko hayo. Wa liqauli ta'ala, na neno lake mtukufu, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim, Mwenyezi Mungu hapendi kudhihirisha mambo ya ubaya ya kauli, kauli mbaya, mtu anatoa maneno machafu, illa man dhulima, ila alodhulumiwa, alodhulumiwa naye ndio atoa maneno machafu. Sasa tazame haya imeshikisha naendea vipi. Ama in sabba walidayhi fala yajuzu lilmasbubi an yasubba walidayhi sabi. Mtu akitokea sasa kamtukana mtu wazazi wake wawili, basi waletukanwa haijuzu naye kumrudishia yule ambaye alitukana kumtukana wazazi wake wawili, akamwambia na wewe wazee wako kadha kadha, haijuzu. Lianna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hakika Mtume sallam, kwa kuwa Mtume sallam naha an yasuba rajulu abawai rajuli, Mtume amekataza mtu kuwatukana wazazi wa mtu, wazazi wawili wa mtu mwingine. Akasema la yasubu ahadukum abahu, alisema hivyo Mtume kazunguka, Asimtukane mtu babake. Wakashangaa maswahaba, qalu, wakasema kaifa yasubu ahaduna abahu, vipi mmoja wetu mtu atamtukana babake? Qala, Mtume akasema hivi, yasubu rajulu aba rajuli, mtu anamtukana baba wa mtu mwingine, fayasubba abahu wa yasubba ummahu fayasubba ummuhu. Mtu anakuja anamtukana babake na yule naye anamtukania babake, huyu anamtukana mamake na huyu naye anamtukania mamake. Sawa eh? Haitakiwi hivyo. Na pia wakati mwingine mtu yeye mwenyewe hasa anamtukana babake, wachia mbali kwamba kumtukana babake kwa njia hii kwamba kumtukana mtu babake yule alafu akamtukana naye babake, amesababisha yeye babake atukanwe, ndio kwamba amemtukana. Sasa kuna mtu anamtukana mwenyewe, sasa mtoto anamtukana mzazi wake, anza kumtukana. Sasa haya mambo yapo sasa yanafanyika, naudhu billahi min dhalik. Mtu amtukana babake akamtukana mamake akammaliza kwa matusi, na wakati mwingine akaamua pia na kumpiga. Mzazi anafikia daraja kama hivyo, mwisho ndio fadhila zake za kumzaa mtoto yule kumleta duniani, anapigwa sasa. Kiasi imetokea karibuni mtu kaua mamake kwa Omani, kwa sio anataka tu ataka kitu apewe, mama sina mtoto. Malezi, naudhu billahi min dhalika, malezi ndio apelekea kufanya hivyo. Tukumuomba Mungu tu atuepushie na shari kama hizo, mtihani mkubwa. Mtu akamua mamake mtu mwana, janga gani hilo? Janga kubwa kweli kweli, waliyadhu billahi min dhalik. Sasa kuna mwadui mwingine wa kuangalia tu kwa jicho. Sasa alitidau bin nadhari ala albuyuti, uadui kuangalia ndani ya nyumba za watu. La yajuzu li ahadin an-nadharu ila harimi al-akhari hatta walau fi tariki, haijuzu mtu kumwangalia mke wa mtu bwana, hata njiani. Mtu anakuja huko mbele yako, mtu na mkewe, wewe jicho lako liko kwake tu, hata yule jamaa anakusalimia asalamu alaykum, alaykum salam bwana, jicho liko kunamtazama mkewe. Hatari kubwa, mitihani mikubwa hii. La yajuzu li ahadin an-nadharu ila harimi al-akhari hatta walau fi tariqi, haijuzu yoyote kumtazama mke wa mwenziwe wa mtu mwingine, na mtu anakuja na mkewe, wewe unakwenda mkewe, hata ikiwa njiani. Idha shahada shakhsan yudaqiqu an-nadhara ila nisa'i lahu an yarmiyahu. Naam. Fa idha shahada shakhsan, mtu akimwona mtu yudaqiqu nadhara ila nisai lahu an yarmiyahu, na mtu katuliza jicho kimya, anazama wanawake wake, mkewe, banati zake, ndugu zake au mamake, lahu an yarmiyahu, ana uwezo kumrushia mawe, kumrushia mawe bwana salama, ana uwezo kumrushia mawe. Lianna Allah yaqul, kwa kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu anasema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, sema kuambia waumini wanaume macho yao wafumbe, wainamishe macho chini, usitizame wanawake ajnabiyati. Kazi kubwa hiyo. Hey. Kazi kubwa kwa kweli. Vitu vyote viko wazi sasa hivi barabarani, uende kama kipofu sasa. Ima uanguke chini au ujipige na kuta. Usiangalie uchi. Maana sasa hivi sio kuangalia sura, ni uchi sasa watu wanatembea. Sasa kazi jihadi kubwa kweli kweli, si jihadi ndogo hii. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tumuombe Mungu atuhifadhi tu basi. Ukamtegemezea Mungu basi asa Mungu akaturahamu, akatuhifadhi na majanga yake, majanga makubwa. Haya ndio analeta shari kubwa mambo haya. Ili jicho ndio analeta balaa kubwa hili. Wal-itidau bin nadhari min fajwati albabi manhiyu anhu. Na kufanya uadui kwa kuangalia katika sehemu zilizokuwa wazi katika mlango, imekatazwa mlango kwa wazi, mtu jicho ndani unatazama hivi. Kwa ala wewe hata kwa watu namna hivyo umetulia kimya, imekatazwa. Qalu, wamesema lau nadhara min kawatin au fajawati albabi ila harimi al-akhar lahu an yarmiyahu. Lao wamesema wanazuoni, mtu kaangalia min kawatin, kawati maana pahala kama pana mwanya na kitundu hivi, au fajawati albabi, au pahala mlango kwa wazi, mtu anachungulia ndani, ila harimi al-akhar, kuangalia mke wa mtu mwingine, Lahu an yarmia, yule mwanamke anaona mtu anasema ana uwezo kumsukumizia mawe, mfahamu. Faidha asaba ainuhu fahadar, faidha asaba ainahu fahadar, kimpata jicho lake basi hamna kutoza kisasi. Akasema ametufulia jicho langu mimi humu ndani, akamwambia nani chungulie, fahadar. Yuko mmoja jamaa mmoja mtaani hapa alimkuta bibi yake kike kasimama na mwanamume, alio siku zile hata kuja tu hospitali, alina mashine akokota mawe tu, mvurumishia mtoto wa kike na mtoto wa kiume, mtoto akamwanda mwana wa kiume, huyu ndiki yake wa kike aje nitakuwa naye tu nyumbani. Mawe jamaa mbio. Sasa ile peke yake nzuri ile jamaa sema no, leo kanikosa hivi, je akija kanikamata sasa nita mkononi huyu itakuwa makubwa. Ndio mwanamume anataka afanye khera kama hivyo hivyo. Wa qadiyatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Aqra ibn Habis mashhura. Kuna kadhia ya Mtume sallam pamoja na al-Aqra ibn Habis mbedui. Wal Aqra ibn Habis raisu qaumin, huyu ni kiongozi wa watu. Wala yazalu badawi, hakuacha kuwa ni mbedui. Nadhara fi hujrati min babi nabii sallam, aliangalia katika chumba katika nyumba zake Mtume sallam, kwenye mlango wa nyumba kuangalia ndani kwa Mtume sallam katika hujra zake zile. Wakana Rasul sallam yahuku rasahu bimadari fi yadihi, sijui kitu gani chi madari. Mtume sallam kwa kama anamsugua kichwa chake, wewe unatazama nini huku wewe? Mfahamu eh? Faqala law alimtu annaka tandhuru lata'antu bihi fi ainika, lao nilijua kwamba wewe unachungulia ningedunga nikakuchosha nikakutoga katika jicho lako. Inama juila listidhanu min ajli albasari, hakika akasema Mtume imewekwa hii mtu kutaka kupiga hodi, kutaka idhni kwa sababu nini? Min ajli albasar, kwa sababu ya jicho. Wewe uko nje mlango unagonga nini? Kwa sababu nini? Usiingie tu ukaona kitu ambacho mara nyingine hataki mtu kuona. Ndio maana naomba upige hodi. Nini sababu? Jicho lisije likaona. Sasa ukipiga hodi kama watu kwa ovyo utajipanga. Kisha mambo haya hodi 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 hodi, hiyo maana yake ndio ushaitikiwa, subiri karibu ndio uingie. Sasa watu wengine hodi na mguu wake uko ndani, hodi tena anasogea mbele. Hodi gani hiyo? Mpaka anakuja kukuta, oh, sijafikiria. Hujafikiria nini? Nakuta watu wamekaa vibaya, anasema oh, hata sikudhania, hata sikufikiria. Alafu haya jao hujafikiria ndio hujadhania. Mbona utoki nje haraka umesimama hapo hapo? Na samahani. Samahani vipi unaangalia watu bado uko ndani ya nyumba? Kuna watu bwana matata kweli kweli. Wa amma an-nadharu min al-balkonati al-ajniha, aya kwenye varanda hizi roshani hizi mtu anakaa tazama, in kana albabu au shubaku almuqabil maftuhan fa ala nisai ighlaqu, ikiwa mlango au dirisha liko wazi fa ala nisai ighlaqu, wanawake wanatakiwa wafunge, au adamu julus amamahu, au kusekana asije kakaa mbele yake yule mwanamke, illa sirna hunna almutasabbibat, wakitofanya hivyo wanawake itakuwa wao wanasababisha nyumba zetu mjini humu. Wengine ana kiroshani au nyumba za mjini sasa madirisha kwa madirisha tazamana hivi, au nyumba kama za michezani zile varanda zile zinatazama, anatoka mtu mara ananika nguo, mtu anaona kabisa. Sasa wanawake wengine nao mikasa kuliko atatoka na kanga kifua mwenyewe anaanika nguo zake varanda, nyumba zile zimekabiliana tazama. Au mtu anaanika nguo zake wani nje, nyumba za chini zile sababu atatoka nje na kanga kifua anaanika nguo nje, yeye mwenyewe analeta matatizo. Kimwona mtu kashangaa, wewe mbona umeshangaa? Kwa nini usishangae? Wewe ndio umemshangaza. Ashangaa, atashangaa tu bwana. Haya. Watasababu taksiri ilaihinna, na itakuwa ndio sababu ya taksiri yao, maana upungufu wao kama mwingine yao wanawake wao ndio kusababisha matatizo yao, kufanya watu waangalie. Watu nyumba nyingi za mjini madirisha mengine, kuna nyumba hapo tunajua madirisha hayafunguliwi. Muungano unaona hafunguliwi, utasema ah, unaishi vipi? Sababu ndio hizo. Ukifungua dirisha umempa mtu nafasi kuchungulia. Sikwambii nyumba za chini chini kwa watu wanapita dirisha liko hapo. Asikia kitu kidogo mara kasimama fakana tu pochi mara asikiliza simu. Hamna chochote, kumbe ana mambo yake anasikiliza huko anataka kuchungulia. Ugonjwa kwa kweli unao. Haifai. Walau kharajat almar'atu ila albalkona, Lihajati, alitoka mwanamke akatoka kwenye varanda hizi, kanashri thiabi, kama kwenda mwenyewe kuanika nguo. Fatatalla ilaiha rajul, kuna mwanamume akawa sasa anamchungulia, anamtizama hivi, min manzilin mujawiri, katika nyumba nyingine ya pili iliyojawiriana naye. Qalu laha an tarmiyahu, wanazuoni wanasema huyu mwanamke ana haki ya kumrushia yule mawe, kumrushia jiwe. Unasema nini huko? Japo kwa maana yake kwenye mbaki kule, maana yule katoka kwa dharura pale kwenda kuanika nguo. Haya basi, hicho kingine nakiwacha maana kifupi. Haya, al-amalu alfidaiya. Sasa kuna mali ya mtu kujitoa fidia, kama kujitoa mahanga vile, unafahamu eh? Anasema haula al-amali alfidaiya law arada shakhsun an yakfi al-mujtama min sharri fi'atin baghiyatin mu'dhiyatin mufsida biqatlihim lakin la yastati'u qatlahum illa idha dhaha binafsihi ma'ahum dhalika annahu sayamutu ma'ahum bilwasila allati sayaktuluhum biha hal yajuz lahu. Anasema lao mtu alitaka kuondosha, kuepusha mujtama katika mujtama wa watu, min sharri fi'atin baghia, kuna pote la watu walikuwa madhalimu, wanakuja wanapiga vikundi fulani watu katika mujtama wao, wanawaingilia, wanapiga, wanapora mali zao, wanafanyia kila mbaya bikatlim, kwa kutaka kuwaua watu kama wale. Kuna kikundi kinakuja kinavamia mitani, kikundi kile ni baadhi ya madhalimu, wanafanya dhulma, lakini hana namna, hana uwezo, lakini la yastatiu qatlahum, hawezi kuwaua ila idha dhaha bi nafsi mahum, ila akiwa ataiua nafsi yake, akichinja nafsi yake pamoja nao. Mfano nini? Kama kutumia bomu vile. Hawa bwana hawa, mimi niko tayari kutoka roho nao hawa, mpaka lini watakuwa wanaingia kuja kutuhujumu sisi? Mimi nitatoka nao roho vipi? Nitafuta bomu, mimi nitaripuka nao. Ndio swali liloulizwa hapo. Dhalika, na hilo, anao samutu mahum, kwamba atakufa pamoja nao, bilwasilati allati, kwa njia hii ambayo sayaktulum biha, atawaua kwa njia kama hiyo. Hali yajuzu lahu, inajuzu mtu kufanya mambo kama haya? Sikiliza jawabu. Atadhiyatu binafsi laysat wajiba, hii kwenda kuihilikisha nafsi yake si wajibu mtu. Wajaza lahu dhalika, lakini ajuzu kufanya hivyo idha lam takun hunaka wasilatun, ikiwa hapo hakuna njia nyingine, bihaithu, kwa namna ambayo la yulqi binafsi ila taluka, ambayo haiwezekani kuitupa nafsi, kuitia nafsi yake katika kuiangamiza. Hakuna njia nyingine manake ambayo akufanya ikawa nafsi yake isiingie katika kuiangamiza. Asi anasema wajaba istimaluha, njia hii ni wajibu. Kwa kundi kama hilo linakuja kila wakati na hujumu watu, linapiga watu, linapora mali za watu, mara linawaingilia watu, na bila min dhalik. Atasema itakuwaje mambo haya yanafanyika kila siku? Ah, mimi nitawaka nao mimi hao. Mtu mmoja akanuia sasa, mimi nitawaka nao hawa. Nitachukua kitu basi nitajitoa nao tu, turipuke sote. Hii njia vipi inajuzu? Wa in saddat subul wa kanat hadhihi alfi'atu ta'tadi ala al-umma, wa in saddat subula, na ikawa tena ishafu kama kuziba njia zote, sasa hawawezi kuja tena likifanyika tendo kama hilo. Wa kanat hadhihi alfi'a, na ikawa ilipote li ta'tadi ala al-umma, linafanya uadui juu ya umma, wa ala a'radhiha, na heshima zao watu kama hivi. Wadifau anil ardhi wajibun jaza lahu, na kujikinga kama tulivyosema nyuma, kwa sababu ya heshima na cheo ni wajibu. Je, kwa hujuma kama hizi inajuzu basi, sawa eh? Jaza lahu, inafaa naye akijitoa, na hata kwa amekufa shahidi, hata kama amekufa shahidi. Ndio wale walikuwa wakifanya Palestina, kila wanapofanya hatuna namna, hatuwapati hao silaha, sisi tunaweza kukabiliana nao vipi? Basi ngoja tu jifunge mzigo, nitaingia tu pahala nitawapata. Na wale wote kitu kimoja wale Israeli wale Mayahudi wote kitu kimoja. Wale wasije wakasema hawa wanakuwa wanyonge, wengine hawana haki yao. Kitu kimoja wote wale binadamu wote kwao si binadamu, wao ndio binadamu. Sasa wanapofanya Palestina vile, alafu wakaenda wakajiwasha, basi inakuwa ni dawa pande moja. Sasa wakawa wanasikitika, alafu sasa sisi tunakuja kuhujumu uso kwa uso, kwa sababu wana silaha na wazidi kwa nguvu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu atuepushe na shari hizi. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Itilafu albahima. Sasa kuna mnyama akaharibu. Hiyo ndio faslu ambayo iko mbele yetu inshallah taala darasa ijayo.